Mwishoni mwa wiki hii, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel akiwa na Mkuu wa Wilaya Nyamagana Amina Makilagi wamezindua kampeni ya usafi katika mkoa wa Mwanza. Viongozi hao kuanzia saa 12 asubuhi walishiriki kupanda miti eneo la Mlango Mmoja na kisha kufanya usafi Makoroboi ambako kulikuwa na wamachinga zaidi ya 2500. Wamachinga hao wamepelekwa katika maeneo mbalimbali ya jiji ambapo serikali inaendelea kuandaa mazingira yote muhimu, lengo ikiwa ni kunyanyua hadhi ya wafanyabiashara na maeneo wanayofanyia kazi. Wakati Mhandisi Gabriel na Mama Makilagi wakishiriki kufanya usafi Makoroboi na kisha kuzungumza na wananchi eneo la Nyerere Square, huko Mchafukuoga walikusanyika wamachinga wengine ambao baadaye waliandamana wakidai kupatiwa maeneo ya kufanyia biashara. Kiongozi wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Taifa Yohana Chacha akatoka hadharani akiwa na viongozi wenzake wa wilaya na mkoa.
Kwa kanda ya Ziwa, mkoa mkubwa sana ambao ulikuwepo na changamoto kubwa za kimachinga ni Mwanza, na hii leo niko hapa Mwanza ni baada ya kuwa tunasikia tunaona. Nimefika hapa, nimewaita viongozi wangu wa shirikisho kuanzia ngazi ya kata, wilaya na hadi mkoa, ili waweze kutupa ufafanuzi juu ya zoezi hili na namna ambavyo wameliendesha. Kwa maana kwa imani yetu ni kwamba walikuwa wakishirikiana vizuri na viongozi wa serikali.
Juma Sumuni ni mwenyekiti SHIUMA wilaya Nyamagana akaelezea ushirikiano wa serikali katika kuwaondoa na kuwapatia maeneo mapya wamachinga, akiwaita walioandamana ni wahuni.
Maana tumeshirikishwa kwa ajili ya kupanga wamachinga, na wamekuwa wakitusikiliza sisi, ndio tulikuwa tukishauri serikali ni namna gani tuweze kufanya kuipanga wamachinga, na kweli wametusikiliza na wametekeleza yale maoni yetu kwa tuwaambia. Lakini maajabu tunasikitika ni kwamba kuna vikundi vinaibuka ambavyo viko nje ya viitakii serikali mambo mazuri, vinakwenda kuandaa watu ambao ni wapiga debe na wahuni fulani kuweka barabarani na kutoa taarifa ambazo sio sahihi.
Ramadhani Matandula, mwenyekiti wa muungano wa machinga wilaya Nyamagana, akaelezea utaratibu uliotumika na jinsi baadhi yao walivyoomba waanze kulipa kodi rasmi ili kutoka katika kundi la wamachinga, huku katibu mkuu wa muungano wa machinga Nyamagana Zuena Mahmud akaelezea jinsi walivyokubaliana na serikali.
Yaani tuliorodhesha watu 859. Katika hao watu 859, watu 224 ni wamachinga ambao wanauza mitumba, na hao pia waliorodheshwa wakapewa kuponi kwa ajili ya kugawiwa maeneo pale eneo la Mchafukuoga waligawiwa. Lakini watu 635 wao walijiweka wazi, walijipambanua kwamba wamevuka level la umachinga, wametoka kwenye umachinga wamepanda kuwa wajasiriamali wa kati. Kwa hivyo walimuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika ziara aliyofanya pale kwamba wenyewe sasa wametoka kwenye level ya umachinga, kwa hivyo wanahitaji kulipa kodi. Sasa hao waliokuwa wameomba walipe kodi waliamini wataendelea kubaki hapo hapo katika hayo maeneo ambayo sasa sio rafiki. Kwa hiyo baada ya watu wengine kutoka pale kuja kugundua wameondoka katika hilo eneo, ndo wakaanzisha yale maandamano, lakini wengi wao walikuwa sio wafanyabiashara halisi.
Wamachinga sio wauni, bali wamachinga ni wafanyabiashara ambao wana mitaji yao ile midogo midogo, tunajikimu kutokana zile biashara zetu. Tulianza kwa kuhakiki wamachinga wako wangapi, tukawa tunapita mtaa kwa mtaa tunaandika wamachinga, tunawapiga picha, tunaandika jina lake na kila kitu. Tukatoka katika sekta yetu tukaingia katika sekta ya uhamasishaji kwamba tumebaini sehemu fulani na sehemu fulani, siku itakapokuwa imefika tutapelekana kwenda kupangana, watu wote waelekee katika maeneo yale ambayo tulifanyaje, tuliokubaliana. Na mwisho wa siku wamachinga wakaanza kuhamisha vitu wao wenyewe. Sisi kama viongozi wao kupitia kamati ya serikali, na sisi tukaelekeza nani nguvu zetu kule, tukaanza kuwa tunapokea wamachinga wanakuja, kila anayekuja anapewa kizimba, kila anayekuja anapewa kizimba, kila anayekuja anapewa kizimba. Hakuna machinga, yani sisi kama viongozi wao hatujapokea taarifa yoyote ya machinga analalamika kwamba mimi nimekamatiwa mali zangu, mimi nimebomolewa banda langu, Au mimi nimekamatwa na polisi, niko kituo cha polisi.
Akaelezea mshtuko wake baada ya kuona maandamano eneo la Mchafukuoga.
Lakini katika kitu kilichonishangaza kwa siku ya jana, tuko Mchafukuoga, tunaona mara ghafla wanaibuka watu, mara wanataka kuweka maandamano ambayo si maandamano rasmi. Lakini tulivyokuja kuchunguza na kubaini, tukaona kumbe si wafanyabiashara wa machinga, bali ni genge fulani la wauni. Mimi nawaita wauni kwa sababu sekta ya wamachinga sio sekta ya wauni. Wamachinga ni watu ambao wana akili zao ziko timamu na wafanya biashara zao kwa hali na amani. Lakini naishukuru ofisi ya mkoa, naishukuru ofisi ya wilaya, tumeshirikiana nao vizuri katika zoezi zima la kupanga wamachinga. Ila niwaombe wamachinga wenzangu, kama kuna mtu yoyote mpaka hivi sasa hajapata eneo, aje Mchafukuoga, aje Buhongwa, aje Igoma, aje Nyegezi Stendi, yale maeneo yapo na bado biashara tunaendelea katika ugawaji wa maeneo na watu wote watapata maeneo vizuri bila tatizo lolote lile. Sasa from nowhere anatokea muuni fulani anasema mimi sina eneo, mimi sina nini. Watu wote wana maeneo wamepata, na walio baadhi ambao hatujawafikia wanaenda kupata maeneo, na wafanyabiashara walio wengi kule wanatusubiria twende tukawapange kule Igoma, na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo isitokee mpotoshaji anakuja kuipotosha wananchi kwamba sijui kuna maandamano. Mheshimiwa Rais tunamwambia Mwanza wilaya Nyamagana na Ilemela tumepangwa vizuri na tunaendelea kupangwa na zoezi linaendelea kwa raha na amani na utulivu.